Yo, of course bana, moja kati ya story ambayo inachukua nafasi zaidi kwenye mitandao ni kutoka kwa Wema Sepetu ambaye ameposti kuhusiana na kifo cha mbwa ambaye alikuwa anamuita Manunu. Sasa hii ilikuwa ni moja kati ya story ambayo inazidi kuchukua nafasi kinomanoma kwenye mitandao ya kijamii, na kila mmoja amezungumza the way ambavyo yeye anatazama, kila mmoja ametoa maoni yake ambavyo yeye amekuwa akiguswa na tukio hili, lakini wasanii kadha wa kadha wameweza kujitokeza na kuweza kumtakia kila la heri, lakini kumtakia pole mwanadada Wema Sepetu, lakini pia kumtakia pole Whozu na familia hiyo ambayo imepoteza mbwa anaitwa Manunu. Mitazamo ya watu kwenye mitandao imekuwa tofauti, huku watu wengi wakisema kwamba ni vitu ambavyo anavifanya haviko sawa, kwa sababu mbwa hawezi kuthaminiwa kiasi hiko ambacho amekuwa akithaminiwa, kitu ambacho kimemfanya na kuweza kumsababisha Wema Sepetu kuweza kutoa maoni yake. Sasa kusema kwamba hawajui watu jinsi gani ambavyo alikuwa anamkubali, jinsi gani ambavyo alikuwa ana enjoy kuwa na Manunu ambaye anafahamika kama ni mbwa wake, lakini kitu ambacho watu wengi wakifahamu ni kwamba alimfanya kama mtu ambaye alishaanza kumzoea kwa muda mrefu. Ukiachilia hilo, tukiona Wema Sepetu jinsi gani ambavyo anakutana na kuweza kukumbana na challenge mbalimbali kuhusiana na life lake in general. So kitu moja ambacho kimeendelea kusumbua na kuendelea kutoa hali ya sintofahamu. Wewe kwa upande wako mtazamo wako ni upi? Unaweza ukaniambia kwenye sehemu ya comment. Unaweza kumkea mtu kiasi gani na ungeweza kuvumilia haya ambayo yanatokea kwa kiasi gani? Mambo kama haya, make sure unajoin kwenye familia hii kubwa ili kuendelea kuzipokea taarifa zote za kiburudani kutoka Tanzania na nje ya mipaka ya Bongo.